Mimi nakuombea wewe unanitazama kwamba kama kuna kilema chochote, kama kuna kitu chochote ambacho kitafanya wewe umpende Mungu sana, umwelekee Mungu sana, umwelekee Mungu, umpende Mungu, umwelekee Mungu, umche Mungu sana. Kama kuna kitu chochote ambacho kitafanya wewe umpende Mungu, namwomba Mungu hicho kitu akifanye kiwe kitimie kwenye maisha yako. Kama kuna chochote yani ambacho kitafanya wewe umpende Mungu, umwelekee Mungu, umche Mungu, umwaze Mungu, umfikirie Mungu, yani Mungu awe ndio kila kitu kwenye maisha yako. Mimi nasema kama kuna kilema, Mungu hicho kilema akifanye. Kama kuna kitu chochote ambacho kitafanya wewe umwelekee Mungu, umpende Mungu, umche Mungu, hicho kilema na kiwe. Mungu ni nini? Mungu ni usahihi. Fanya lile ambalo wewe ungependa ufanyiwe, kwa sababu Mungu ni matendo mema na shetani ni matendo mabaya. Fanya mema, kwa kuwa mema uyafanyayo ni kwa ajili ya maisha yako mwenyewe. Mungu au watu wataona sababu ya kusimama na wewe, ya kusimama na wewe kutokana na yale ambayo uliyafanya huko nyuma, uliyafanya huko nyuma. Kuna watu ambao pia waliwahi kumbukwa kwa sababu ya matendo yao waliokuwa nayo. Kuna watu kama akina Ezekia, watu ambao kipindi cha tatizo walimkumbusha Mungu, walimkumbusha Mungu, walimkumbusha kwa Mungu, kumbuka vile nilivyoenda kwa mbele zako kwa moyo mkamilifu, kwa moyo mkamilifu, na Mungu akakumbuka. Wapo akina Dorcas, watu ambao walivyokufa watu wakakumbuka, wakawakumbuka kwa sababu ya mema yao. Nasema na mimi nasema kwamba kama kuna chochote ambacho kitafanya kitapelekea wewe umpende Mungu, umche Mungu, umwelekee Mungu, umwelekee Mungu, nasema kiwe. Kama kuna chochote, kama kuna chochote ambacho kitafanya wewe umpende Mungu, umwelekee Mungu, nasema kiwe hivyo kwenye maisha yako, kiwe hivyo kwenye maisha yako, chochote kile ambacho kitapelekea kitafanya wewe umpende Mungu, yani Mungu yeye ndio kila kitu kwako, sio kwako tu, hata kwangu mimi mwenyewe.